Naam, karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Mambo ni bulbul kweli kweli, kile kinachokuwa kinaendelea ndani ya ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Tumetoka kushuhudia mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, lakini pia siku ya tarehe 2 tulishuhudia Azam Football Club akilazimishwa sare ya 2-2 dhidi ya klabu ya soka ya Pamba. Mimi nakwenda kuzungumza yale. David Kahimba, unaweza kuniita Caicedo wa Bongo. Ndugu yangu, uko poa Mnandi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko bweri wa afya.
Mzima upo?
Amani ipo, yaani amani inaendelea kama kawaida. Siku nimekwambia nina power kuliko power ya Mbosso na inaendelea power kuwepo kama kawaida. Mimi kwangu haviishiwi vitu yani. Labda Mwenyezi Mungu aniondoe hapa duniani ndio labda kila kitu kitakuwa kimemalizika hapa. Lakini hivi hivi njoo leo tutapiga story, njoo kesho tutapiga story, njoo kesho kutwa pia tutapiga story, na sio story ile tena, tutakuja na story tofauti. Story ya dabi imeshaisha, tunasubiri maamuzi ya Wallace Karia, sisi tunaangalia mbele sasa hivi.
Nasubiri
maamuzi ya Karia, sisi tunasogea mbele. Kama yalikuwa maneno tu, basi tutafunika kombe, mwanadamu apite, maisha mengine yaendelee.
Bwana, miongoni mwa kauli ambazo amezizungumza msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe ni kumnadi na kumpamba aliyewahi kuwa fullback na kapteni wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, si mwingine Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, ya kwamba kile alichokuwa anakifanya Libasse Gueye ni sawasawa na hamna kitu kwenye nafasi yake. Alishikiliwa vizuri na alikabwa vizuri na Mohamed Hussein Tshabalala alikuwa anacheza mipira isiyokuwa na faida. Libasse Gueye kweli
alipiga on target mbili za hatari, Diarra zote akacheza. Sawa eh? Moja ikatoka ikawa mpira wa kurushwa, lakini nyingine akapiga ikawa kona. Sasa unasemaje kwamba alimkaba vilivyo wakati mtu alikuwa na hatari sana golini kwao? Aliwafungisha tela sana. Unamuona kabisa Baka alikuwa anachechemea, naomba naye pia kutoka, lakini hakuna mbadala. Lakini Baka pia alikuwa anaomba sabu. Diarra aliomba sabu asubuhi tu kwa sababu ya Libasse Gueye na Enset Oula, mimi namuita mkulia wa kwanza, kaacha kuuza mayai anapiga mpira. Binafsi aliwatesa sana pale kwenye eneo lao la ulinzi. Sasa leo unasemaje? Yeye anatafuta sehemu ya kuzungumza tu. Hana jipya. Kama alishakubali Simba alikuwa bora kwenye ule mchezo, sasa anamsifiaje Tshabalala? Na kati ushakubali Simba alikuwa bora, sasa unarudi nyuma unamsifia Tshabalala. Tshabalala alikuwa bora kwenye engo gani? Mtu anatiwa tobo mara tatu tatu na mkongwe mwenzake anamdhalilisha. Shomari Kapombe anamdhalilisha, mwisho wa siku anashika jezi. Kwa sababu unamsifia alikuwa bora kwenye engo gani?
Kiukweli jezi kweli?
Haujaona wakati anatiwa tobo anang'ang'ania, bwana unaniaibisha mimi mzee mwenzio mimi. Haujaona lile tukio? Ile aibu. Kapombe amemdhalilisha mzee mwenzake. Ile aibu. Alafu leo mtu unakaa unamsifia Tshabalala. Tshabalala kafanya nini kwenye ule mchezo? Wa kumsifia msifie Diarra. Ameenda kumshindikiza bwana Kipanga, oya hamna goli hapo. Amenawa huo na offside. Sasa kaisha kono juu namna hii. Sasa kasharuhusu goli, anaenda kumng'ang'aniza kibendera akatae goli. Unavaa masiala, unamsifiaje Tshabalala? Mbona maana za mechi Diarra? Kwa nini hakuwa Tshabalala? Mchezaji ambaye alisumbua kwa wachezaji wetu, ambaye ni professional player tu moja ndani ya Simba. Sasa ungemsifia baka katika wazuia, wameshindwa kufika kwenye lango la nyuma mwiko. Wamefika na wamescore, afu unamsifia Tshabalala. Wewe vipi bwana? Alikamwe kashachanganyikiwa wewe. Kashalewa.
Bwana ndugu yangu, mimi nataka tujadili kitu kimoja. Ameandika mzee wa Jambia kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea. Abbas Tarimba ambaye ni mdhamini kwa upande wa Young Africans kwa SportPesa, yeye mwenyewe alicomment na kusema ya kwamba katika sajili ambazo zimefanywa chini ya kiwango msimu huu ni pamoja na sajili za upande wa Young Africans. Sajili zimefanywa, lakini sajili ambazo zilifanywa katika dirisha kubwa ambazo waliaminishiwa na rais wa klabu ya soka Young Africans Engineer Hersi Said hazikuleta matunda. Sajili ndani ya dirisha kubwa zimebaki hii moja, Lassine Kouma, lakini sajili zingine zimetolewa kwa mkopo. Bado tena naenda mbali na kusema ya kwamba hata katika sajili za dirisha dogo pia sajili bado zinaonekana hazijawalipa ndugu yangu.
Wao washazoea mpaka Simba amulike wao ndio wakachukue mchezaji. Waliposikia Simba anamhitaji Allan Okello, haraka haraka mbio mbio wakaenda kumwaga pesa kibao. Lakini Allan Okello ndani ya nyuma mwiko toka amekuja bado si lolote si chochote, kama kitambaa cheupe tu. Bado hakuna jipya. Bado hawajawalipa. Pesa waliotumia ni nyingi, lakini kile walichokihitaji kupata kwa Allan Okello hawajakipata. Yaani kitu kizuri siku zote huwa kinatumiwa vizuri. Yaani wewe kama hujazoea kutumia kitu kizuri, hata ukikipata huwezi ukakitumia vizuri. Kwa hiyo manake hawa washazoea kutumia vitu vibovu, hawezi kutumia kitu kizuri. Huyu Tshabalala kule wanamuona ndo ambaye ndo sajili imelipa mpaka sasa Tshabalala. Sawa, kwa sababu alikuwa na mapenzi na mahaba na hiyo club, na ndio maana kule wanaona kama imelipa. Kwa sababu anaenda kumalizia mpira lakini anaenda kuchezea yale mapenzi.
Kazi Shabalala imeshaisha, pale anachezea mapenzi tu. Huku Simba alikuwa anafanya kazi, lakini karudi kule kwa ajili ya mapenzi.
Mjomba.
Kazi alikuwa anafanya Msimbazi.
Mnandi.
Huo ndio kweli. Shabalala kule alipo anafanya kazi kwa mapenzi. Hafanyi kazi kama kazi. Kazi alifanya Simba Sports, kule anafanya kwa mapenzi. Ndio maana unamuona kama ndio kama sajili iliyolipa Shabalala kutoka Simba Sports. Kwa hiyo mimi binafsi niwaambie tu nyuma mwiko, waache wenyewe waambizane kama hawajasajili vizuri. Hayo yote yamekuja kusikika baada dabi ya Kariakoo. Kutoka Benjamin Mkapa kwenda New Amaan Zanzibar. Tumeenda kumuonesha Mzee Mwinyi kwenye utawala wake, kaishuhudia dabi ikipigwa pale, sawa, katika utawala wake, tena dabi ya kikatili. Dabi watu wanazalilishwa, walobeba mwenge wa taifa hili watu wanazalilishwa pale. Tumewafanyia kitu kibaya sana. Lakini kwa malengo yetu tulikuwa kandamiza goli nyingi sana, ndio ilikuwa malengo yetu, lakini wamepambana. Ndio hivyo bana. Mambo akawa vile, basi tushukuru tu yale wazalilisha zaidi, mwamuzi kawatetea, imeisha. Sasa hizi wanaambizana wenyewe, mara usajili haujalipa, mara nini. Hayo maneno tutakuwa tuongee sisi sasa hivi. Lakini wanaongea wenyewe. Na nimemwona hata huyo Engineer Hersi alosajili hao wachezaji katika dirisha kubwa na dirisha dogo, kakubali performance ya Simba, kakubali uwezo wa wachezaji wa Simba. Manake yeye kafeli. Kwa hiyo pale sasa hivi utasikia tunamhitaji nani? Huyo Jeruti. Ino Jeruti watamhitaji. Sasa hivi Ino Jeruti wanamtaka.
Yaani Yanga wanamtaka? Wataanza kusema wana vinasaba.
Wana vinasaba na wao. Sasa hivi Anicet Oura ama mkulia wa kwanza kucheza mpira akiwa Simba Sports na kuacha kuuza mayai, utasikia nao wanamtaka. Akabebe mizigo kwao. Sawa, lakini pia utamsikia wanamtaka Libasse Gueye. Sawa? Hakuna Msenegali afu akaja Tanzania akaja Simba Sports akafeli. Kila Msenegali alokuja Tanzania na akija Simba Sports lazima afanye yake.
Hakuna?
Katoka Pape Ousmane Sakho kafanya makubwa. Sawa? Sakho kafanya makubwa, lakini unamuona anakuja Libasse Gueye pia anakuja kufanya makubwa. Yaani sisi binafsi huaga tubahatishagi. Yaani huaga tubahatishagi kwenye kusajili hao wachezaji. Tena tumewaonyesha. Hakuna sehemu wao walimuinda wala kumsikia, wanasikia Simba vyuma vinadondoka. Vile vyuma vitano vyote vilivyodondoka dirisha dogo. Hakuna hata chuma kimoja nyuma mwiko walifikiria kama tunaenda kukichukua wapi na kwa wakati gani. Sasa hizi ndo wanaona na wanasifia wenyewe. Sisi hatuongei, ila msimu ujao sio wale tu vyuma zaidi ya vile.
Nasikia mna mpango wa kwenda kuibomoa Stellenbosch.
Sio hapo tu. Sisi malengo yetu makubwa sasa hivi kwenda barani Ulaya. Kwa sababu naamini msimu ujao tuna uwezo wa kusajili mchezaji yoyote kwenye bara lolote hapa duniani. Sisi tunaenda kuchukua mchezaji. Hatuwezi kugombania mchezaji na Ahly tena. Sisi tunaenda kugombania wachezaji na kina Real Madrid huko Barcelona, Man City, Arsenal, sawa? Chelsea ndio tunaenda kugombania wachezaji huko. Sawa? Sio tunagombania na wachezaji na nyuma mwiko. Hivi nyuma mwiko kugombana na mchezaji na sisi? Eti sisi tunamtaka tumshinde nyuma mwiko akachukua. Ana hela gani? Haya, wameenda kutoa si milioni 700 hapo kwa Okelo, sasa hizi wanaijutia hela yao kama wameweka baharini. Na bado sasa kuna mchezaji mule.
Hadi muone.
Mchezaji anaonekana kwenye mechi za mchongo ndo anaonekana. Yes, ana goli 5. Mbona hakufunga kwa Simba ile ya GCB yeye bora? Timu alizokutana nazo dipo ni tatu kubwa na zote kashindwa kupata hata goli la offside. Zidi ya Simba, zidi ya Farabati pale mchini Morocco, zidi ya National Al Ahly. Home and away hakupata hata goli la offside. Sasa unasema huyo mchezaji. Huyo mchezaji kwa kuona hao vitambaa vyeupe ndo atawafunga. Sio Simba Sports.
Bwana
Kaondoka Mayele hapa misimu miwili. Sawa, misimu miwili mechi 4 za ligi. Mayele hakupata hata goli la offside Simba Sports. Kwenye ligi kafunga hizo za ngao ya jamii hizo. Ndio kwanza misuli haijakaa sawa. Mpaka anaondoka. Eti yeye dipu nani bwana? Dipu dawa kuulia magugu sio mchezaji.
Depu
Eti dipu dawa kuulia magugu. Wenyewe dirisha dogo eti wameongeza dipu, wameongeza mtu anaitwa nani yule? Sio Wakelo, achana na Okelo mwenye vinywele ile wametoa Konte, Buba. Buba sio kwetu ugonjwa, kuna hadithi ipo. Au ijui ile ya Buba? Oh. Eti unaona mchezaji eti Buba. Buba siku ile kaingia watu wanalalamika. Wa nini sasa huyu? Kwa nini sasa anachukua nafasi ya Damalo mnalalamika nini? Damalo kashakula njano, mwache atoke, alikuwa anastahili kula umeme. Mwache naye aje kuonyesha uwezo wake. Damalo kafinywa afu kaambiwa nisubiri pale. Au hujaiona ile? Ah, huyo Ino Jeruti ana hatari. Alimfinya afu kaambiwa nisubiri pale. Mita 5 anamchungulia anageuka nyuma. Mbona njoo tena nikuaibishe. Simba waliwatesa watu sana. Unajua alilala na viatu ile siku. Wewe siwezi kuamini Engineer Hersi anaposti kwenye peji yake kukubali muziki wa Simba. Ushawahi kumuona hata siku moja anaikubali Simba? Lakini kaikubali Simba.
wapinzani walikuwa bora kuliko.
Sasa unamsikia Tarimba anaikubali Simba utashangaa nini? Sio huyo tu.
Alafu kuna mtu mmoja anakuja msemaji anasema haikuwa bora.
Eti haikuwa bora. Kweli? Alafu kuna mchambuzi mmoja wa mchongo ule si ndio futari imempitiliza sijui vipi. Sijui alisahau kula daku ule. Labda alisahau kula daku ule. Eti anakaa anaongea kabisa. Ha! Pale kuna kitu pale. Hawakuwa na siku nzuri tu kazini wale. Siku gani walikuwa na siku nzuri kazini? Wewe sema ukweli, wamezidiwa. Huyo mwenye timu yake kakubali. Wewe nani? Eti unasema hawakuwa na siku nzuri kazini. Na ndio maana Simba kapata sare. Kwa sababu alishafungwa. Sawa, bwana Kipanga kachukua goli lile kama nalo karuka nalo.
Kipanga si unajua yake papu yule kapenya. Maana kuna makungule lile kubwa kubwa lile. Lakini kuna kipanga kile kidogo dogo. Papu akibeba hayupo. Ndio alichokifanya siku ile, kachukua goli lile karuka nalo. Sasa unasema kwamba sisi tumepata sare. Wao ndio wamepata sare. Sisi tulishinda ule mchezo kwa sababu tumescore. Ndio maana hata Diarra kustahili kuwa man of the match kwa sababu kafungwa. Hey, sasa unampaje mtu man of the match katika fungu? Man of the match alikuwa yeye Kipanga na mwenzake Mnchui. Leo ndio alistahili kuwa man of the match. Eti mtu anakuambia eti mpira ule alinawa mwalimu. Kaunawa akiwa wapi? Mpira unapigwa kapiga free header. Diarra kapangua kapiga na mguu wa kushoto. Kanawa saa ngapi? Ule mpira kanawa wapi? Au kwa sababu washazoea wao mipango yao ya ajabu ajabu. Huu msimu tutajuana huu. Ndio maana nimekwambia swala lile la ile dabi sisi tushafunika, tunamsikiliza Karia kwa sababu kaongea mwenyewe kwa kinywa chake. Atakayezingua mimi nitamalizana naye. Sio kumuondoa kabisa kwenye mashindano. Nitapenda kumfunga. Ndio tunataka tusikilie pale uko Ukonga, Segerea au uko Songea huko kwenye gereza la kikatili huko. Ndio tunasikilizia sasa hivi. Akishindwa kulifanya hilo, sisi mechi yetu ya dabi inayokuja hatutaki mwamuzi kutoka bara la Afrika. Kama nilivyoongea baada ya mechi kuisha. Narudia tena, mwamuzi atatoka nje ya bara la Afrika. Kwa sababu kwenye hili bara la Afrika hakuna mwamuzi ambaye tutamwamini. Kwa sababu huyu mtu anajivunia na cheo cha Afrika huko huko, mwenyekiti wa vilabu. Siku ile wakati anawafunga wale wauza mitumba kutoka Algeria, alipopata goli la tatu tu kapiga simu. Alikuwa anampigia nani simu? Goli tatu zishaingia nyavuni, ushashinda, unasikilizia matokeo ya kule. Simu pale anampigia nani? Mechi inapigwa Misri. Simu alikuwa anampigia nani? Kwa hiyo kutaka kujionyesha yeye cheo chake kina nguvu, anapiga simu kule watu wapate goli ili yeye afanyeje? Aende quarter final, lakini mwisho wa siku kapiga mark time. Kwa hiyo ninachokiamini mimi Wallace Karia, mechi yetu ya dabi sisi kwanza itapigwa pale Meja Isamuhyo. Lile ndio litakuwa gereza, lakini waamuzi hawatotoka taifa hili.
Bwana, kwa kumalizia tu Mnandi, Ahmed Ally ameposti na kusema ya kwamba tembeni kifua mbele mashabiki wote wa Simba, alafu kwenye mabano akaandika neno Nyampala.
Yeye ni Nyapala. Yeye ni Nyapala kwa sababu wao wamesema lile gereza, lakini mwisho wa siku gereza tu gereza Nyapala si ndio yule anawasimamia wafungwa?
Dada Nyampala nakuaje?
Si ndio kazi ya Nyapala? Tena mkali kishenzi.
Nyampala afaje?
Nyapala kazi yake kuwasimamia wafungwa, bali twende ukafanya kazi hii. Kwenda kuna mti pale mkakati, mnaenda kukata. Kulala saa 9, mnalala saa 9 ndio kazi ya Nyapala.
Ndo
Hiyo ndo kazi yake. Kwa hiyo Nyapala ndio Ahmed Ally.
anaitwa hivi.
Si umeona kaivaa jezi yake kabisa kaiandika Nyapala. Alafu mwenzake yule kaandika bwana nani?
Ndo anaitwa hivi.
Yule bwana gereza yule. Si anasema bwana nani yule? Kwa hiyo binafsi naamini nyuma mwiko kwa hiki ambaye kimetokea kinaenda kuonyesha madhaifu yao na wenyewe wanasema zaidi. Sisi tunazungumzia waamuzi. Ila kuhusu masuala ya udhaifu wa wachezaji wao waliosajili dirisha kubwa na dirisha dogo wanasema na wenyewe tu. Sisi hata hatugusi huko na sio shida zetu. Sisi saizi tunajua Libasegwe ana 5%, Anicet Oura ana 5%, Ino Jeruti ana 5%.
5% za nini hizo?
Yaani ubora, yani bado hajafikia kwenye kiwango. Wote wana 5%. Sawa? Lakini ukimwangalia Ismail Tule ana 3%, golikipa ana 2%.
Rushaini na Rushaini.
Nani? Rushaini. Rushaini ana 45%. Bado hajafika kwenye 100. Hasa wenye 5-5 mpaka wakifika kwenye 20%, hiyo mechi ya pili itakuwaje? Goli 7 watapigwa hawa kama alizopigwa Goloya. Si hawa tunao. Ile rekodi ya goli 6 mpaka leo hawajaivunja. Tunaenda kuweka rekodi nyingine. Lazima wafe. Kama kule kwao na lile gereza wamepigwa goli limekataliwa gerezani huko huko. Yaani baada ya kutufunga sisi wakafungwa wao. Sasa kuna nini hapa? Wamebaki kujifanya mafundi umeme sasa hizi wanafanya
Mechi inayokuja ya dabi mnaenda kuchezea Isamuhyo.
wapi? Si ndio maana nimekwambia mimi tutawaomba viongozi wetu mechi ikapigwe pale. Sababu mechi mbili zote zilizopigwa pale dhidi ya JKT hawajapata matokeo.
Uwanja upo kwenye ukarabati.
Huko kwenye ukarabati mechi itapigwa wapi? Sababu Azam watakawapigia hapo mechi yao kesho. Hiyo tarehe 15 wamewapeleka pale pale walikokimbia hatuchezi. Tunahamia KMC wamewarudisha pale pale walikopigwa 3 na Tabora. Wanarudi pale pale walikosema wamefungiwa kamera kwenye vyumba. Wanarudi pale pale. Hasa na pale nao watatoboa vyumba. Kule Zanzibar wametoboa vyumba. Uwanja unakarabatiwa kwa ajili ya AFCON, wao wameenda kufanya wiring. Kwa hiyo mafundi umeme wamekosea, wao ndio mafundi. Sasa je, Chamazi pia wataenda kufanya wiring ya umeme tarehe 15. Lakini kesho hawana mechi. Kesho si wanacheza na familia yao. Kesho hata wakicheza wachezaji watano.
Singida sio familia.
Familia wale, hata wakicheza wachezaji watano kesho nyuma mwiko wanashinda vizuri. Kesho anachukua alama 3. Lakini akienda Mbeya pia anaenda kuchukua alama 3 zake nyingine. Ila mechi yake ngumu, daraja gumu kwa nyuma mwiko. Pale Azam Complex, pale pale utake wasitake pale watatoa tu. Kama kwenye Mapinduzi kule Azam wamechezesha vijana pekee, nyuma mwiko kafanya sabu zote na kaenda kwenye matuta. Maburudoza yake yote yamerudi, yako fiti, wanakanyaga pale watachomoka. Alafu golini unajua nani? Ea Manula, yule yule ambaye kawapa zile goli 5 za mchongo, yule yule anawamaliza hapa. Yule yule aliowapa goli 5 na ndio yule yule atawakamia hiyo siku. Mimi naamini mechi hiyo nyuma mwiko watoke. Maana kashaanza sababu mechi zao 3 zipo hapa na hapa. 3 hizo unacheza na nani? Mechi ngumi moja tu kwenye mechi hizo zote. Hata ungeambiwa leo wacheze kesho wacheze.
Dhidi ya Tanzania Prison wanachukua alama 3, dhidi ya Singida wanachukua alama 3. Sasa wanalalamika nini? Mechi inapigwa tarehe 15 ndio mechi ngumu. Inapigwa hapa hapa nyumbani. Unasafiri unaenda wapi? Mbona Simba ana mechi 3 pia kanda ya Ziwa huko? Kwa nini analalamika? Ana mechi na Singida huyo huyo tarehe 14. Lakini bado ana mechi na nani hawa?
Tarehe 11 Simba.
Tarehe 11 na Singida, tarehe 10 na Pamba Mwanza. Mechi tatu zote anapiga kanda ya Ziwa. Mbona Simba alalamiki? Kwa nini wanaanza kulalamika wao? Kwa hiyo watulie, dawa waingie. Muda umefika Simba kwenda kukaa kileleni. Naamini baada ya kuisha hizi mechi tatu tatu Simba anakaa juu pale.
Shukrani sana.
Asante sana.